Kwa tumekuja kuangalia mambo ya hii ajali ambayo imefanyika kwa mapema kidogo, na ile naambiwa na polisi tumepoteza watu watatu katika hii ajali, na tunataka kuchukua wakati huu tusimame na familia ya wale ambao wamepoteza maisha katika hii ajali. Tuambie familia yao pole sana, tunawaombea Mungu awape subra na tuachie wale wataalamu wa ndege ambao naarifiwa kwamba tayari wako kwa ndege kutoka Nairobi kuja hapa kuweza kuendeleza uchunguzi wa nini ilisababisha ajali hii. Kile tu ningependa kusema ni kwamba ni ajali imefanyika, sote hatujui sababu, lakini tunaomboleza na wale ambao wamepoteza maisha yao na wale ambao wako hospitali pia tunawatakia afueni ya haraka. Niliyasema mara nyingi toka nikiwa kijana mdogo mpaka sasa nimekuwa mzee. Nikaambiwa mimi nataka kupoteza biashara ya Malindi. Unajua mimi miaka yote nikiwa meya hapa, nikiwa mbunge nilisema tupeleke kiwanja Langobaya. Hii sasa haiwezekani tena kwa sababu serikali imeinvest sana kwa hii kiwanja. The only way sasa ni kuexpand where it is kwa sababu ya the existing infrastructure is very expensive. Lakini tunaendelea kung'ang'ana. The only thing maybe ni watu wakiambiwa sehemu fulani fulani, okay, kama hapa initially ilikuwa ni iwe mahali kunakuwa wazi, lakini unajua sasa tunapenda wananchi na kiwanja haziishi pamoja. Kwa hivyo ni kuwa na tahadhari. Mikasa kama hii inafundisha watu kwamba wakati wa ndege ikipata dharura inakuwa shida. Nakumbuka hapo kuvuka hiyo kiwanja kwenda kwa Shutu, shida ilikuwa hiyo. Watu walipotolewa walilia sana, but hii ndio unaonyeshwa kwamba ukiwa karibu na kiwanja ya ndege lazima kuwe na nafasi ya kutosha ya kuweza, kukiwa na dharura, watu waweze kujisaidia. Lakini haya yametokea sasa, ni ajali. Hatuwezi kuanza kurudi nyuma kufikiria kuhamisha uwanja ama kutohamisha. Imefanyika ni ajali, tunahuzunika na familia wote wale ambao wamehusika katika msiba huu.